Hizi ni update kutoka hapa Mpenja TV, kwa sababu sisi siku zote huwa tunazungumza yale mambo yote ya kimichezo ambayo yamejiri kutoka sehemu mbalimbali. Tunahakikisha kwamba zile tambo zote za mashabiki ambazo wao wana hisia zao juu ya timu zao unazipata kupitia YouTube channel ya Mpenja TV. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, kama bado hujasubscribe, subscribe afu gusa alama ya kengele hapo, utakuwa umetisha kweli kweli, kwa sababu wote tunatambua kwamba siku ya jana kulifanyika na mchezo mkubwa, mchezo ambao uliwakutanisha wananchi Young Africans dhidi ya Singida Black Stars kutoka kule Singida, lakini mchezo ulifanyika katika dimba la New Amani Complex huko visiwani Zanzibar, ambapo dakika 90 ziliamua wananchi Young Africans kuondoka na alama zote tatu na kujihakikishia wao kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini siku ya kesho kutafanyika na mchezo mwingine ambapo wazee wa mapigo na mwendo Mashujaa FC watavaana na wanalunyasi, mnyama mkali wa mbugani, mnyama Simba, katika dimba la Lake Tanganyika huko mkoani Kigoma. Sasa leo Mpenja TV tumekuandalia detail za michezo mbalimbali ambayo klabu ya Mashujaa FC iliweza kukutana na mnyama mkali, mnyama wa mbugani, mnyama Simba. Matokeo yalikuwaje? Yote utayapata hapa hapa. Lakini pia tumekuandalia michezo mbalimbali ambayo mnyama Simba kacheza na Mashujaa FC kacheza. Matokeo yalikuwaje? Yote utayapata hapa hapa. Mimi ni Maunga Junior, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa bin sawa. Kabla hatujaenda kuziangaza zile detail mbalimbali ambazo zimejiri za vilabu hivi viwili, Mashujaa FC dhidi ya mnyama mkali, mnyama wa mbugani, nataka nikupitishe namna msimamo wa ligi kuu ya NBC ulivyo mpaka hivi sasa baada ya mchezo wa jana na wananchi Young Africans kukaa kileleni. Tuanze chini, nani anaburuza mkia na juu tayari ameshafahamika kwamba wananchi Young Africans wao wako kileleni. Msimamo upo kama ifuatavyo kwamba nafasi ya 16 amesimama Ken Gold FC akiwa na alama zake 5 na amecheza michezo 10. Nafasi ya 15 akiwa yuko Pamba Jiji FC yeye akiwa na alama zake 5 pia na amecheza michezo 10. Kagera Sugar ana alama 5 pia na amecheza michezo 9. Nafasi ya 13 yuko Tanzania Prison yeye akiwa na alama 7 lakini pia amecheza michezo 9. Nafasi ya 12 wako Wauaji wa Kusini Namungo FC, yeye pia amecheza michezo 9 na ana alama 9. Nafasi ya 11 yuko JKT Tanzania, yeye amecheza michezo 9 na ana alama zake 10. Nafasi ya 10 amesimama Tabora United ambaye amecheza michezo 9 na ana alama zake 11. Nafasi ya 9 wako Wanakino Boys FC, namaanisha KMC, ambao mpaka kufika hivi sasa wamecheza michezo 9 na wana alama 11. Nafasi ya 8 amesimama Coastal Union akiwa na alama zake 11 lakini pia amecheza michezo 10. Nafasi ya 7 yuko Dodoma Jiji ambaye amecheza michezo 10 na ana alama 13. Nafasi ya 6 yuko Mashujaa FC ambaye amecheza michezo 8 na alama zake 13, na kesho yupo kibaruani kumenyana ama kukipiga na mnyama mkali, mnyama wa mbugani. Je, ataondoka na alama 3 Mashujaa mbele ya mnyama mkali Simba? Hayo yote dakika 90 ndizo ambazo zitaamua. Nafasi ya 5 yuko Fountain Gate, yeye amecheza michezo 10 na ana alama 17. Nafasi ya 4 wako Azam FC wanalamba lamba akiwa wamecheza michezo 9 na ana alama 18. Nafasi ya 3 yuko mnyama mkali, mnyama wa mbugani, mnyama Simba akiwa amecheza michezo 8 na ana alama 19. Lakini siku ya kesho yupo kibaruani kupigana na wazee wa mapigo na mwendo Mashujaa FC. Ataondoka na alama 3 mnyama mkali katika dimba la Lake Tanganyika. Tusubiri dakika 90 ndizo ambazo zitaamua nani kuondoka na alama 3. Nafasi ya pili yuko Singida Big Stars akiwa amecheza michezo 9 na ana alama 22. Nafasi ya kwanza wako wananchi Young Africans, wanavimba kweli kweli kwa sababu hii nafasi ndio ambao walikuwa wanaitafuta kwa kipindi kirefu, lakini siku ya jana baada ya kumchakaza Singida Black Star bao 1-0, goli ambalo lilifungwa na Pacome Zouzoua likaihakikishia klabu ya wananchi Young Africans kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 8 na kufikisha jumla ya alama 20.
24. Sasa moja kwa moja nikupitishe kwa michezo mbalimbali ambayo mnyama Simba aliweza kucheza kwa mpaka kufika hivi sasa. Mnyama Simba kacheza michezo mingapi, kashinda ngapi, kadraw ngapi na kapigwa michezo mingapi? Kwa mpaka kufika hivi sasa mnyama Simba amecheza michezo 8, ameshinda michezo 6, ambaye ameshinda dhidi ya Namungo bao 3, kashinda na Prison bao 1, kashinda na Dodoma Jiji goli 1, kashinda na Azam FC goli 1, Fountain Gate kala chuma 4, Tabora United akakubali chuma 3, ampata sare 1 ambaye ni dhidi ya timu ya Wanamangush Coastal Union sare ya bao 2-2. Amefungwa mchezo mmoja na mtani wake Mwananchi Young Africans, lakini pia ana alama 19 na yupo katika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Mashujaa FC, yeye amecheza michezo 8, ameshinda michezo 3, na michezo hiyo ambayo ameshinda dhidi ya Ken Gold, ya ambaye Ken Gold alikubali kichapo cha bao 3, lakini pia akashinda pia dhidi ya Coastal Union goli 1, lakini pia akashinda dhidi ya Dodoma Jiji. Amefungwa mchezo mmoja dhidi ya Singida Black Stars, aliweza kukubali kichapo cha bao 1-0 na mpata draw 4 ambaye ampata na Fountain Gate ambao walitoka sare ya bao 2-2, lakini pia akapata 0-0 dhidi ya Azam FC, lakini pia akadraw tena dhidi ya Pamba Jiji bao 2-2, lakini pia akapata draw ya bila kufungana dhidi ya Tanzania Prison akiwa na alama 13 na nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Twende sasa kwenye head to head, michezo ambayo waliweza kukutana baina ya mnyama mkali, mnyama mbugani, mnyama Simba dhidi ya timu ya Mashujaa FC. Mpaka kufika hivi sasa hao wamecheza michezo mitatu, lakini tutaangaza ile ambayo ipo kwenye ligi kuu. Tunatambua kwamba Mashujaa mpaka kufika hivi sasa wana msimu mmoja tu kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa maana hiyo wamecheza michezo miwili katika michezo miwili ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza ulifanyika siku ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2024, ambapo mchezo huo Mashujaa FC alikubali kichapo cha bao 1-0, goli ambalo lilifungwa na Saidon Tibazonkis na goli lilikuwa la mkwaju wa penalty kunako dakika ya 15. Jahazi la Mashujaa likazamishwa katika dimba la Lake Tanganyika. Mchezo wa marudiano ulifanyika siku ya tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2024, ambapo mnyama Simba alipata ushindi wa mabao 2-0, magoli yaliyofungwa na Clatous Chota Chama ambaye kwa hivi sasa yupo katika klabu ya wananchi Young Africans. Kwa hiyo kiufupi kwamba Mashujaa FC ana nafasi mbele ya mnyama mkali Simba katika ligi kuu, lakini ukiachana na ule mchezo ambao uliweza kufanyika katika mashindano ya FA, inamaanisha kipindi kile ilikuwa inajulikana kama Azam Federation Cup, ambapo dakika 90 ziliamua goli 1-1, mnyama Simba akaondolewa na Mashujaa FC katika mkwaju wa penalty. Kwa hiyo ukija kiligi ligi hapa kwamba Mashujaa FC ana lolote mbele ya mnyama mkali mnyama Simba, lakini siku ya kesho wanaenda kukutana huku mnyama Simba akiwa na kikosi kingine tofauti na kile ambacho msimu uliopita. Kikosi bado ni kipya, wachezaji bado ni wapya. Lakini pia kwa upande wa Mashujaa FC pia wana wachezaji ambao wapo wana uwezo wa kuweza kuisaidia timu yao wao kupata matokeo katika dimba la Lake Tanganyika. Wana mchezaji kama Ngushi, ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ni tishio katika klabu hiyo. Nani ataondoka na alama tatu? Kwa maoni yako unaweza kutuandikia hapo chini. Unawaza nini kwamba je, mnyama Simba ataweza kuondoka na alama tatu katika dimba la Lake Tanganyika huko mkoani Kigoma? Tuandikie hapo chini. Lakini pia wewe kama mwananchi ama mpenda soka unaweza kutuandikia komenti yako hapo chini juu ya kitu ambacho kinaendelea. Wananchi wanatamba kwamba kileleni pale wao hawezi kung'oka. Nini maoni yako juu ya hiyo? Tuandikie hapo chini. Lakini Maunga Junior anapewa nguvu na GSM Water. Boss kasema tukate kiu na maji ya GSM popote pale ambapo unaliona duka la Mangi, wafika hapo ulizia maji ya GSM. Maji haya ni bora kweli kweli, lakini pia sio bora maji. Lakini bila kusahau EGM Car Service Center au wauzaji wa oil original na spare mbalimbali za magari. Kitu ambacho ametisha zaidi, ukifika pale ukinunua oil au ukinunua spare yoyote ya magari, wana mafundi ambao wambobea kutengeneza magari ya aina yoyote. Wanapatikana Kawe roundabout ya Maringo. Fika pale au unaweza kufika kwenye mitandao yao mbalimbali ya kijamii pale Instagram wanatumia EGM Car Service Center. Details zote zimeandaliwa na mimi Maunga Junior kutokea hapa Mpenja TV. Sisi siku zote huwa tunazungumza michezo. Bye bye.